Naambiwa kwamba siku zote huwa inakuwa mbaya pindi ambapo unafariki ukiwa na manunguniko fulani, unafariki ukiwa unajua kwamba kuna watu ambao uliwakosea lakini hawajatoa msamaha kwako. Sasa hiki ndo kitu ambacho kimemkuta Semeni, yani amefariki lakini hakupata msamaha kwa John, lakini pia hakupata msamaha kwa Mr. Tano. So nafikiri kwamba kuna namna ambavyo walimkosea sana, yani kifupi ni kwamba walitakiwa kidogo waonyeshe msamaha, waonyeshe huruma kwa upande wake ili aweze kufa kwa amani. Sasa nikwambie tu kwamba subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, halafu nikwambie ni kipi ambacho kinaweza kikatokea. Hapa ndipo ambapo unasikia kwamba mtu amekuwa mzimu, yani watu wanakuwa mizimu kutokana na kwamba kuna mambo ambayo hawajayakamilisha bado duniani, na ndio maana wanakufa bila kuridhia kwa sababu kuna mambo ambayo hawajayakamilisha. Sasa kitu ambacho kimetokea kwa Semeni, amefariki lakini bado hakupata msamaha. So hapa usishangae akija kurudi kama mzimu anawatokea hawa watu wawili, nikimaanisha kwamba John pamoja na Mr. Tano, kwa sababu hawa watu hawakumsamehe, yani hawakutoa msamaha kwake. Na hiki ndo kitu ambacho nafikiri kwamba wengi ukijaribu kupitia kwenye comment wamekuwa wakilalamika sana ukizungumzia swala la John pamoja na mama yake na Semeni, kwa sababu John hakumpa nafasi mama yake, hakumpa nafasi ya kumsikiliza pindi ambapo alihitaji kuweza kusikilizwa. Sasa hapo ndipo unaposikia kwamba ndoa za vijana hazidumu kwa muda mrefu. Hii ni kutokana na kwamba hazina baraka zozote kutoka kwa wazazi wawili, namaanisha kwamba baba pamoja na mama. Sasa ukijaribu kuangalia ni kama mtaalam wetu Mr. John hajapokea hizo baraka kutoka kwa mama yake, kwa sababu hakuwa na mahusiano ama mawasiliano mazuri na mama yake. Lakini pia huko kwenye comment watu wamekuwa wakizungumzia kwamba Mr. Tano amekubali kumwozesha Sandra kwa John kutokana na kifo cha mama yake. Mimi nikwambie tu sio kweli.